Haya, tunaendelea. Leo ni Jumatano, Family Wednesday, na hapa kwenye meza yetu tuna mada kutoka kwenye current affair yetu, trending topic ambayo tumeikuta kwenye page ya Millard Ayo. Watoto wa familia moja watoweka na dada wa kazi, ndugu zangu.
Yeah.
Jamani, Bwana Mohamed Kasimu ambaye ndo baba mzazi ametangaza kupotelewa na watoto wake wawili wanaoonekana kwenye picha pale kwenye Instagram, utawakuta watoto wadogo tu maskini, yani ni vidogo. Unaambiwa bwana, hao watoto wamepotea jana jioni, sababu taarifa hii imepanda jana, kwa hiyo ni juzi.
Okay.
Yes, so that one day yani imepita, waone watoto hawajarudi na dada. Na haya maeneo ndugu zangu, kama mmezoea mnasikiaga mikoa, sijui tarafa, sijui ya wapi, hapana, ni maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam, wakiwa na dada wa kazi. Dada wa kazi huyu bwana ambaye huyu bwana Mohamed anasema aliyowachukua watoto ni dada wa kazi aliyekaa nao kwa siku,
Kakaa nao wapi siku 3?
yani amekuja siku tatu tu kafika akaaga, ina kwamba bwana mimi naenda dukani, naenda na watoto.
Ah.
Wakasema sawa, unajua ile mama naenda naye hapo nje huko, na ile unatoka mama anasema mchukue na wewe unaenda naye. Ehe, kwa hiyo ndio hiyo naenda na watoto, ndio kwenda ndio kwenda. Dada nyukama, dada ndio hivyo kaondoka. Sasa bwana Kasim anaomba kwa yoyote ambaye atawaona watoto wake aweze kusaidia wapatikane.
Swali, je, huyu mdada alimpata wapi? Tuanzie hapo.
Hajatoa maelezo hayo.
Alimpata wapi? Huyu alomtia huyo dada ndio waye wa kwanza kumpeleka alipomtoa mpaka mwisho wake utajulikana kwao. Au ndio ile kiolela tu mtu?
Na anasema kutokomea simu haipatikani, na hata wale ambao walimuunganisha kupata kazi kwao pia na wao simu zao hazipatikani. Yaani wewe mimi nimekuunganisha dada aje kwako, unanipigia mimi sipatikani na udada mwenyewe hapatikani.
Ni mambo ya kuchukua wasichana kiolela haya.
Sasa tunazungumza hapa jamani, huwa unajidhihirisha vipi ama unajidhihirisha nini mpaka kumwamini dada wa kazi au msaidizi wa nyumbani kwako? Huwa unajidhihirisha nini? Sababu muda mwingine sio watoto, inawezekana nyumbani tu dada akaja labda day one pale nyumbani uko peke yako tayari unamwacha. Kwa nini usifanye awe anakuja na kuondoka muda ambao wewe haupo naye asiwepo, uwepo ndio yeye awepo. Lakini kuna watu dada kaja tu day 2 ngapi kashamwamini kila kitu in out about her lifestyle ama his lifestyle. Yaani ni changamoto na hizi zipo kila siku ndugu zangu. Ujidhihirishe vitu gani ama jambo gani mpaka walau upate wewe kwamba huyu namwamini.
First of all, lazima kuwe na institutions ambazo zina unaenda kuchukua hawa wadada wa kazi. Kuna mawakala najua wapo, lakini hata mawakala hawafanyi the due diligence inayotakiwa kwa ajili ya ku make sure kwamba hawa wadada wa kazi ni wadada salama, lakini wadada ambao wanafaa. Yani lazima tuwe na proper channels, proper institutions. Tumefika hapo. Najua tamaduni yetu na culture yetu, sisi wenyewe tumelelewa na wadada wa kazi ambao walitoka kijijini akaja nyumbani kwenu akakaa pale akakulea akafanya kazi na vitu vyote. Tunajua hilo swala, lakini times have changed jamani. Tunashukuru Mungu kwamba sisi wadada waliotulea sisi enzi hizo walikuwa wadada waaminifu, walikuwa wadada ambao walikuwa hawana mambo meusi meusi mengi, au maybe walikuwepo, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna vyombo vya habari vingi na social media ambayo inaibua haya mambo mengi, tulikuwa hatusikii. Probably vilikuwepo, lakini sasa hivi tumeshafika kwenye huko, yani tushafika huko jamani. We need to stop kutrust watu ambao hatuwajui with our utmost possessions. Watoto ni vitu vya thamani sana kwenye maisha yetu. Hatuwezi tukaachia tu watu ambao hatuwajui, watu ambao yani tumewajua siku moja mbili. We cannot, I do not care una shida kiasi gani ya kuwa na dada wa kazi. You'd rather baki wewe mwenyewe kuliko kuamini mtu ambaye humjui vizuri. Matokeo yake ndio hivi. Can you imagine unaacha mtoto wako? Kuna mtu anaacha mtoto ana miezi 4 na dada ndo kwanza amempata labda miezi 2 tu. How? Tunamwomba Mungu tu, tuna imani. Najua situation ziko tofauti. Wakina mama, wakina baba tuko huko tunahangaika kutafuta unajua kutafuta kipato. Kwa hiyo inabidi huwezi kukaa nyumbani muda wote, you have to go there and hustle. Lakini if do we really think kwamba if what happens if I come home alafu na mtoto hayupo, What happens if I come home mtoto amedhurika? What happens? Unajua, yani inakuwa, what will I do? Do I trust this person enough kumwachia na nyumba yangu, kumwachia mtoto wangu, kumwachia mali zangu, kumwachia all of these things? Yani hivi ni trust ya kiasi gani umempa huyu dada ambaye umemjua kwa siku mbili, tatu, wiki? Ask yourself that, kwa sababu tunachukulia vitu virahisi rahisi mpaka majanga yatukute. Ndio we're like, kweli unamwamini kiasi gani kumwachia nyumba yako huyu mtu? We need to have proper institutions ambazo hawa dada wa kazi wameenda, wamekuwa vetted, sio tu kuwa vetted, lakini wamekuwa trained, wanajua nini ambacho wanaenda kufanya, so you know where to go. Yani tuache ya mambo ya kienyeji yenyeji ya kuweka watu nyumbani kwenye majumba yetu ambao hatuwafahamu. It's high time.
Kwa kweli 8:45 jamani.
Hey!
Ehe, mama mwenyewe watoto wako na dada zako wa kazi.
Sasa alichokiongea madam ndio hicho kinamaanisha. Kwa sababu mimi hapa unaweza ukamwamini mtu vile vile. Wakala tu yupo huko mkoani, yeye analeta wasichana huku ukiwa na shida na kuletea, lakini wewe unaweza ukaa uko naye kwa muda mrefu akakusababishia majanga kama alionikuta nikapelekwa nikaitwa polisi Oysterbay kama nilivyoeleza hapa siku
Ndio.
Ndio nakumbuka.
ile. Wewe unamwamini kabisa huyu mtu, anafahamiana naye kupitia kwa mjomba wangu, aisha kufanya naye kazi, kwa hiyo ni dalali yeye ya wasichana, unamtumia huyo. Kumbe yeye mwenyewe hafanyi critical analysis juu ya wale wasichana ambao analetewa. Anadanganya mwana huyu kamaliza shule, kumbe hajamaliza shule, kakimbia kwao, katoroka na shule kaacha form 1. Mwisho wa siku naletwa wewe, mara watu wanakuja kukufuata, jamani huyu mtoto mwanafunzi anasoma, wewe umemweka kwako unamuuza. Mambo gani haya? Kwa cha msingi tuhakikishe kwamba tunajiridhisha, tuende kwa mawakala maalum ambao kuna fomu maalum utajazwa, utajaza ile fomu, utaondoka nayo, inaonyesha huyu binti ametokea wapi na ndugu zake wa karibu kina nani, namba zake za simu hizo hapo, ambazo utajiridhisha kuwapigia simu wale ndugu, mnakaa wapi sehemu fulani. Ukipata nafasi siku moja weekend, toka naye yule mfanyakazi wako, nenda naye kwa ndugu yake wa karibu. Ndio huwa mimi nafanyaga.
Ndio.
Kama wasichana wangu waliopita, kama kuna kule Aisha, nishaenda mpaka Buza kwa ndugu yake. Buza kwa mama Kibonge huko unashuka ndani ndani kwa ndugu yake. Alikuwa akajifungua, twende tukamtembee tukamuone mtoto. Kumbe mimi ni lengo langu kwenda kupajua leo na kesho kutwa akipata tatizo nikimbilie wapi? Lakini hata likitokea janga linalohusu mimi mwenyewe pia najua pa kukimbilia wapi. Nishakwenda Buza, nishawahi kupata msichana wa kazi kwa ustuki mara ndo wapi wapi, mimi nishakwenda. Nishalipa msichana wa kazi mwingine Majoe, nishakwenda mpaka Majoe nikaunga udugu kabisa na yule dada yake. Kwa hiyo unajua kabisa huyu mimi likinitokea la kutokea mimi nakimbilia hapa. Au yeye mwenyewe kapata tatizo binadamu, unajua nampeleka wapi. Hiyo ndio inavyotakiwa kukaa. So nakaa na msichana wa kazi najiridhisha umeletewa, umjui alipotokea wapi, hata baba yake umjui, hata siku moja yeye kuongea na simu na wazazi wake ukajua wako kijiji gani, sehemu gani. Siku natokea tatizo hujui wapi pa kuanzia.
Mimi mwenzenu shida ambayo pia nimeiona nyingine ni kwamba watu, yani watu wenye nyumba zao ama mtu tu ambaye anahitaji msaidizi wa nyumbani, wakiwa wanawachukua ni kama wanakuaga wanaweka so much expectation kwa wale wadada. Yaani mtu amekuja tayari unamwamini at the extent ya kumwacha hadi ampe chakula mtoto wako. Yaani mtu amekuja unamwona kabisa huyu binti ni mdogo, you do not even know kapitia katika malezi gani, amemlea nani huyo mtoto yeye yani wewe huyo dada wa kazi mwenyewe mtoto, afu unampa mlee mtoto. Hajawahi kuzaa, hajui ulezi ulivyo, amekuja mtoto kamvuruga hapo. Ndo kama ile siku tumeona kuna mtu alisema amemshuhudia mtu anamchapa fimbo mtoto kwa sababu amejisaidia.
Yeah.
Kwa hiyo sasa just imagine hajui hayo malezi. Wewe ni mama, you have patience, una ile kwamba mtoto amepuu zaidi ya mara moja utambadilisha, kakucheulia, mwingine kamcheulia, pa likofi. Ujue kapitia katika malezi gani, unakuja unamwachia mtoto wako. Mtoto mama unauchunga mtoto wako wewe, unamwachia mtoto wako dada wa kazi ambaye yeye mwenyewe ni mtoto miaka 15, 16 ndio dada wa kazi wanaochukuliwa. Anakuja pale hajui chochote, maskini ya Mungu. Kesho na kesho kutwa unakuja unamkuta kamwacha mtoto kalala hapo chini. Hivyo, yani hivyo it happens. Na mambo mengi sana yanawakuta watoto, hujui anapitia nini until utakapokuja kuona madhara, kumbe kashafanyiwa zaidi ya mara moja.
Yeah.
So pia tunapokuwa tunapokea wadada wa kazi, let's not give them majukumu yale ambayo unajua kwamba this I can take care of it. Kwa mfano, kuna wengine wanachukuaga wadada wa kazi wawili, mdada wa kazi, na unakuta labda huyu ni wa kazi zingine, huyu mtoto mdada wa kazi wa mtoto. Kwa mfano, kuna dadangu mmoja juzi alikuwa anaonyesha, tumekaa anaonyesha kwenye simu yake, kafunga kamera, hawajui. Anawaangalia yule ambaye alimleta kwa ajili ya mtoto. Ndo hata sio mtu wa mambo ya watoto. Na analala mara kwenye kochi, anaonekana tu ndani anazunguka tu, yeye anazunguka.
Mwingine ambaye ndo amemleta kwa ajili ya kazi zingine, anafanya kazi, analisha watoto, anahangaika na watoto, usishike hicho. Anamuona kwenye kamera akasema ina maana huyu ndo mtu wa watoto, huyu ndo anaweza kukaa na watoto and she can still do kazi. Lakini huyu amekuja kurelax tu. Na mbali pia nyingine, na ninyi mabinti wadogo zetu ambao mnaangalia kipindi, tunafahamu hatuwezi kujudge hali zenu mlipotoka mpaka unafikia hatua ya kuwa dada wa kazi. Usiwe na tamaa. Kuna vitu vingine ukiulizwa sema hichi hapana siwezi. Unaambiwa unaweza kuosha vyombo, unaweza kufua ndio, unaweza kufanya hichi ndio, unaweza kulea mtoto naweza, kwa sababu tu unafahamu kwamba kuna fedha fulani utalipwa. Unaenda kule ndugu yangu, raising a child needs patience. Yaani kulea mtoto inahitaji ustahimilivu haswa. Huwezi ndugu yangu utalipua mtoto wa mtu. Kwa hiyo tuwe na kiasi, yani hivyo kuanzia kwa mabosi mpaka kwa hao wanaoajiriwa wenyewe. Hali nasikitisha, we are putting our kids kwenye hali mbaya. Kesho na kesho kutwa watoto wanakufa, watoto wananyongwa, watoto wanachinjwa, watoto wanakuja kufanywa matendo ya kikatili kwa sababu tu wewe unataka kurelax, dada afanye kila kitu.
Lakini pia na mabosi nao tuishi vizuri na hawa wadada. Japokuwa wapo ambao wana hila zao wenyewe madada. Ila wakati mwingine mabosi pia wanakuwa wana hila. Kwa hiyo tujitahidi kuishi nao vyema, tuwachukulie kama wadogo zetu, usimchukulie kama mfanyakazi tu mradi. Alafu pia sisi wenye watoto pia mabosi tuwaambie watoto zetu juu ya kuwaheshimu wale wadada nyumbani.
Thamini. Mambo ya
Kuna
Hiyo
kumtreat kwa sababu sio ndugu yako, that's a big
mzazi mwingine
topic
topic for another day.
yani anamfanya mtoto anawadharau wale, yani mtoto anamdharau dada hapo afu yani atafanya kitu.
tutarudi hiyo topic na bosi, inabidi tuende mapumziko. Hiyo topic iweke kapuni, tutakuja kuiongea siku, yani si inahitaji siku yake.
Tajiri. Baada ya mapumziko mafupi tunarudi na mgeni.